Pamoja na Kakamega County inakutana. Watu wa Kakamega ni sawasawa na matatizo ya watu wa Uasin Gishu. Vile Kakamega inataka maji, Uasin Gishu inataka maji. Vile mnataka, tumejaribu maji, tumejenga TTI, na sasa ile kazi imebaki ni mbili peke yake. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba vijana wetu, kila boma hapa kuna vijana wawili watatu wamemaliza shule lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ni namna hiyo hapa Uasin Gishu na ni namna hiyo hapa Kakamega. Ni kweli ama si kweli? Na sasa nafasi tuko nayo, nataka munisikize vizuri. Nafasi tuko naye, tulikubaliana ya kwamba kupitia mpango wa Big Four, mambo ya agro processing, value addition, mambo ya manufacturing na mambo ya housing, tutapata nafasi mamilioni ya vijana wa Kenya. Na hapo ndipo tunatafuta ile ambayo itabadilisha maisha ya vijana. Kila kijana katika kila nyumba apate matumaini ya kuwa na kazi. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na jambo la pili ya muhimu ni kwamba tuko na Wakenya milioni 16 ambao hawana kazi na hawana ajira. Na ndio tumesema hawa Wakenya milioni 16 wakiwemo watu wa Kipkaren hapa, tunataka kuweka mpango ya serikali ya kuwapatia pesa ya serikali ili mama mboga awe na pesa ya serikali ya kufanya biashara, mtu ya kiosk awe na mahali anaweza kukopa pesa bila kulipa interest ambayo imewekwa na serikali, mtu ya kuuza ng'ombe, mtu ya kuuza mahindi, mtu ya kufanya biashara ya kinyozi, mtu ya kufanya biashara ya saloon, ule wa kusukuma mkokoteni, huyo mwingine wa kusukuma wheelbarrow, wote wapate nafasi ya kufanya biashara, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi, tufukuze umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tunataka kupiga marufuku umaskini mashinani, na dawa yake ni kuhakikisha ya kwamba iko mpango ya kupatia vijana kazi na kupatia wafanyabiashara pesa, tusalishe uchumi mashinani, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inabadilika. Watu wa Kipkaren, mimi nawauliza, Kipkaren muko? Kipkaren muko? Kipkaren muko? Niko na maswali. Mimi nawauliza, munasema Kenya iendelee mambo ya kuanzia juu, mwananchi akitegea hapa chini, ama munasema tulete pesa ya serikali hapa kwa mwananchi hapa chini? Tulete pesa ya mwananchi, tulete pesa ya serikali hapa chini, pesa ikuja hapa chini. Sikizeni, sikizeni. Haya maneno mimi ninasema sio maneno ya mzaha. Mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie, safari hii, si mnajua mimi nilisaidia mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si mnajua nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Safari hii mimi ninasema tutainua mama mboga na tutainua mtu ya kiosk na tutainua makanga na mtu wa bodaboda atapona, na watu wawache makasiriko na hasira, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Ala, kwani Kenya imesemekana ni ya watu wachache? Si ni yetu sisi wote? Mama mboga akibahatika kuna makosa? Watu wawache mchezo nani? Watu wawache mchezo. Ama ni aje? Tuko pamoja? Sasa kama pesa ya serikali tunaweka kwa makampuni kubwa kubwa ya serikali, pesa ya serikali tukimpatia mwananchi mdogo kuna makosa? Sikizeni, nataka munisikize kwa makini my friends. Tunasema hivi, Tunaweka saa hizi pesa ya CDF milioni 100 katika kila constituency, si ni kweli? Lakini kuanzia mwaka ujao tutaweka pesa milioni 100 ya CDF ya kujenga shule, lakini vile vile tutaweka milioni 100 ingine ya kupatia hawa mahasla wafanye biashara. Yes. Kwani si namna hiyo? Tunaelewana? Hebu munisikize, kwa sababu njia ya kuondoa umaskini mashinani, number one ni kutafuta ajira kwa hawa vijana kupitia mambo ya Big Four ya manufacturing, agro processing, value addition na housing. Na number two ni kumpatia huyu mfanyibiashara hapa chini pesa ya serikali bila interest, tuweze kupanua biashara hapa chini, tuhakikishe ya kwamba tunafukuza umaskini hapa chini. Huyu mtu akiwa na kazi atalipa ushuru. Wewe ukifanya biashara hapa chini utalipa ushuru, na sisi tutakuwa na pesa ya kuendesha maendeleo ya Kenya. Hatutakuwa tunaenda kwa wazungu ama kwa Wachina kukopa pesa ya Kenya, kwa sababu wananchi wa Kenya watakuwa wanalipa ushuru kwa sababu wako na kazi na wako na biashara. Nyinyi mmenielewa? Nyinyi mmenielewa? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kipkaren, kwa sababu wengine watakuambia, oh, hii kitu haiwezekani. Sisi tumejenga reli ya bilioni 300. Tumejenga mabarabara kilomita 7,000. Tumeunganisha stima manyumba milioni 5. Nyinyi mnaniambia ati tutashinda kupatia mama mboga pesa afanye biashara? Ati tutashinda kupatia mtu ya bodaboda pesa afanye bodaboda? Ah, wacheni bwana. Hapana. Hii umaskini lazima tupambane naye hapa mashinani. Na mimi nikisema hivyo, kuna watu hapa wananijua. Mimi nilikuwa nauza kuku pale kwa reli pale juu baada ya jua kali. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si leo mimi ni deputy president? Nani amekwambia ati wewe ukiwa na biashara ndogo huwezi kuwa na biashara kubwa siku hiyo ingine? Watu wawache kuamini shetani na watu wakuache kuamini uganga. Tumwamini Mungu aliye juu, mambo yetu itasonga mbele. Ama ni aje watu wa Kipkaren? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kutuombea. Lakini mnajua si hawa watu mnaona vile wamenipangia. Wamenipangia. Na mimi pia nimejipanga. Nimejipanga mbaya sana. Mimi na mimi nimejipanga mbaya sana. Wao wamejipanga na makundi na makabila, mimi nimejipanga na mahasla na Mungu. Wao wako na magodfather na sisi tuko na God the Father. Ama mnasemaje watu wa Lugari na watu wa Uasin Gishu hapa Turbo? Sawa sawa. Hebu nione, hebu nione kwa mkono, hebu nione kwa mkono, hebu nione kwa mkono dunia hiyo. Bas, hapa tuko na wabunge kadhaa. Tuko na Mama Sitienei, mbunge wa hapa Turbo. Mpigeni makofi. Hapa tuko na huyu mrembo. Tuko kwanza na Bwana Sing'oei ambaye ni MCA wetu wa hapa. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Mithika Linturi. Huyu muungwana ni seneta wa Meru.
Nyinyi watu wa Kipkaren, mnajua Meru iko pande gani? Iko pande hii ama pande hiyo? Sasa nyinyi. Haya, Bwana Linturi.
Watu wa Kipkaren, hamjambo? Bwana asifiwe. Nimefika hapa kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba sisi wa Meru, sisi watu wa Mount Kenya, kunyeshe kusinyeshe, mtu wetu 2022 ni nani? Ni nani?
Tumesema vile alijipanga na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, vile alimsukuma mpaka akawa rais wa nchi hii, ni wakati wetu wa kurudisha mkono. Ni wakati wa kufanya nini? So mkono nimekuja kuwaambia tutarudishia nani? Hustler.
Haya, hapa niko na Mheshimiwa Malulu Injendi, mbunge wa Malava hapa majirani zetu. Kuja hapa mheshimiwa, panda hapa juu.
Haya, haya, haya. Mlembe, mlembe. Mlembe, mlembe. Uno ni Malulu Injendi, mbunge wa Malava. Leo tumeshinda Malava na naibu wa rais, na watu wa Malava wameamua ya kuwa 2022 ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nimemleta hapa na kuhakikishia nyinyi ya kuwa sisi watu wa Malava, sisi watu wa Kakamega County, mwaka huu hatutapotea tena, tutakuwa na naibu wa rais William Samoei Ruto. Sina mengi na Mungu awabariki. Haya, Ruto, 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 Ruto.
Haya, hapa niko na mama county wetu wa Uasin Gishu, anaitwa Gladys Boss Shollei.
Watu wa Kipkaren na mjambo. Tupeane salamu kwa Chief Hustler, tuone Kipkaren ni wa Hustler. Asanteni sana. Haya, sasa tumetoka pale Malava na wametoa salamu zao. Nataka kusema asante kwa sababu nimezunguka huku kote na najua nyinyi ni watu wa Hustler. Na tumekuja leo kuhakikishia kwamba Hustler anajali masilahi yenyu. Asanteni, na sasa niwapatie next governor wa Kakamega County, Boni Khalwale.
Oh. Wananchi, Mirembe basi, wananchi, Chemge Tugu, mimi ndio Khalwale. Ninajivunia watu wa Kipkaren kwa sababu hapa jamii zetu kubwa za Waluhya na Wakalenjin mnaishi pamoja, mnafanya biashara pamoja, mkifunga ndoa mnafunga upande huu, tena mnafunga upande hii. Kitu ambayo imebaki ni kwamba ninamuomba safari hii pande zote mbili tupige kura pamoja, kura ya president iwe ya Dr. William Samoei Ruto. Number 2, Waluhya oye! Waluhya oye! Bana beru mukhabira shindu shikali sana. Wera mulinde.
Sasa
Aya, hapa tuko na mbunge wa kutoka Mumias, anaitwa Mheshimiwa Benjamin Washiali.
Abantu ba Kipkaren Mlembe, abantu ba Kipkaren Chamge. Mimi kutoka Mumias nimekuja na salamu nyingi sana. Watu wa Kipkaren mmezipokea. Tunataka tuchukue nafasi hii kuwashukuru kwa kukaa kwa amani. Na sisi watu kutoka Lugari wakipata, watu kutoka Turbo wamepata, ama namna gani? Na watu wa Turbo wakipata, watu wa Lugari wamepata, ama namna gani? Kwa ufupi nataka niwaambie, ili mtu apate kuwa rais wa nchi hii lazima awe ameshinda kwa counties 24, na ndipo tunasukuma Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, kwa sababu counties zenye amebakisha ni kidogo, na tunataka Kakamega iwe counties zenye zitaungana Na Rift Valley na kule Central, ili Mheshimiwa William Ruto awe president wa nchi hii 2022. Mmekubali? Abandu ba Kipkaren mmekubali? Asante sana na Mungu awabariki.
Aya, niko na mrembo kutoka huko Mombasa kule Kilifi, anaitwa Aisha Jumwa. Lakini ngoja, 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 ngoja. Unasikia huyu mtu anaanza kuniuliza ati anataka simu ya Aisha Jumwa. Wewe utawezana na Aisha wewe? Kabla ya Aisha, wacha Mrs. Chenei aseme jambo.
Asante sana rais wetu wa tano 2022. Harambee! Nikisema harambee mnasema UDA na Hustler. Harambee! Deputy President, hapa Kipkaren ndio mahali mahasla wote wako. Kuanzia pikipiki, kuanzia mkokoteni, wale wanauza kuku, wale wanauza ng'ombe, hustler wote wako hapa. Na tunakupenda Deputy President. Hapa ndio tulikushikilia na wote tunasema 2022 wewe ndio president wa tano. Karibu sana kwetu nyumbani.
Aya, kwa sababu hatutaki kuzuia magari, wacha nimpatie Aisha Jumwa awasalimie.
Haya, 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 Uasin Gishu oye! Mimi nikisema hustler tunasema Ruto, si ndio? Haya, hustler! Uasin Gishu hustler! Uasin Gishu hustler! Nimeona Kakamega muko hapa. Kakamega hustler! Kakamega Khalwale! Haya, sasa nimeona mumetamani sana kuniona. Mimi ndo Aisha Jumwa live. Live in Uasin Gishu. Naona mmefurahi, wengi wanauliza namba. Ubaya mimi nishaenda, nishaomoka na haya haya. Sasa nataka niseme hivi. Hii Kenya imebadilisha mazungumzo. Na sio kwa sababu ya kitu kingine. Ni kwa sababu mazungumzo ni kuhusu mwananchi wa chini. Tunasema wakipanga vyeo lazima wahakikishe mwananchi wa chini amechungwa. Na mwenye hiyo ajenda ni nani? Ruto, si ndio? Ni nani? Haya, nataka niseme hivi, leo si ni Sunday. Leo ni Sunday ama si Sunday? Na tunajua kuimba, si ndio? Na kwa sababu tunaamini Mungu, lazima tumwamini na tujue sisi ni washindi. Kwa hivyo nataka tuimbe korasi moja kwa sauti kubwa sana, si ndio? Mnaijua ile nyimbo inasema, ni mshindi katika Yesu Bwana. Haleluya, ni mshindi katika Yesu Bwana, ni mshindi. Basi sasa tunafanya hivi, tunaenda na mikono na tunaimba kwa sauti kabisa, tuamini sisi ni washindi katika Bwana. Sawa sawa. Haya, twende mikono nione. Ni mshindi katika Yesu Bwana, ni mshindi. Tumeshinda katika Yesu Bwana, tumeshinda. Ni washindi katika Yesu Bwana. Ni washindi katika Yesu Bwana, ni washindi. Barikiweni sana. Munanipenda? Munanipenda?
Nikisema mtasikia. Kwa hivyo kutoka leo nimewapa mwelekeo. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni nani? Ni nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, na huyu mama wa kutoka hapa Nyomwa Genge Amurun. Teleleo dakika moja.
Asla! Asla! Yes, kimache kemwa kele His Excellency William Samoei Ruto 2022 State House ndani ndani. So tunataka tuseme ya kwamba tumekaa hapa tukijua tuko Western na tuko Nandi. So kimeche kemwaun kelechin iwendi ko nematiny.
Haya, mumeniambia hii barabara ya kutoka hapa kwenda mpaka ikamilike, si namna hiyo? Kagas. Kagas. Aogatet. So murelax. Sawa sawa. Tuko pamoja. Bas, mimi nataka niwaambie asanteni sana watu wa Kipkaren. Mungu awabariki na sisi tuko pamoja. Asanteni. Oh, we bwana MCA.
Aya, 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 Hustler oye! Hustler oye! Your Excellency, tumefurahi umefika nyumbani, tunakuombea kisaun kabisa. Kimache iki kongoi. Asante sana watu wa Kipkaren. Watu wa Kipkaren tuko na kila mtu hapa. Hapa ndio the real Hustler Nation. Na asante sana.
Haya. Watu wa Kipkaren, asanteni sana jameni. Mungu awabariki. Na msalimia watoto wenu na baraka nyingi.
Mwambie pole pole. Ingia. Sasa huyu. Kuja.
Kuja. Kuja. Kuja.
Mike.
Mike ngoja. Wewe kuja. Kuja hivi. Kuja hivi. Wewe. Boss.
Enda.
Kuja hivi.
Mwambie asonge kidogo tu. Ah, si sana, kiasi tu.